Wizi ama ningekuwa kwa jela saa hizi. Nimejaribiwa hiyo ikakosa kufaulu. Sasa nikajaribiwa ya kifamilia na mambo mengi, kufunguliwa mashtaka ya uongo na kufungiwa akaunti zangu, lakini Mungu bado amepata mwanya ya kuleta ya kuishi hata wakati hiyo ilifungwa. Tumeteswa, mliona kwa runinga biashara zangu huko Nairobi, ile nilianzia nikiwa kijana mdogo, when I was a young man. Mimi ni kijana wa hapa Kiambu tu, nilizaliwa hapa chini. Hata wakati wa holiday nilikuwa nakuja hapa Manguo kuishi hapa. My aunt alikuwa anafundisha hapo. Nikaanza kazi ya kuosha magari kama kijana wa kawaida. Baada ya hiyo nikaendelea nikajifunza kazi ya mjengo. Baada ya hiyo tena nikajifunza kazi ya kuuzia watu magari, wananilipa ka commission kidogo, nikafungua ka biashara. Ndio nilikuwa nimefanya hapo kazi miaka 40 years. Sasa Mungu akaanza kunionekania kushine shine kidogo. Hapo ndio sasa ilikuwa the last vestige. Wakati ninacharazwa, hiyo ndio imekuja imenyoroshwa, imekanyangwa. Sasa nikabaki nikiwa nimesimama hivi, lakini ninasimama imara na Mungu, nikisema kazi ambayo tulisema itafanyika kwa uhaki ndani ya hii kaunti ya Kiambu itafanyika. Nilisimama nikasema ya kwamba kama ni kandarasi za serikali, Pastor, vile ulihubiri pale wakati tulikuwa pale, if it is the small jobs that are supposed to be done in the county government of Kiambu using taxpayers' money, I will not preside over a government that colludes against its own people in Kiambu County. Nikaambia watu mkikuja kama mna, if you want to come and work in this county when I'm governor, you are going to be paid for what you have done and you will never be paid what you have not done. We are not going to inflate prices of contracts to favor people because they have offices. We are not going to create loopholes so that we can channel money to individuals because they have been elected. I said public property is public property, and I'm glad, Pastor, vile umekaribia hapa. Pastor ameniambia this next plot here is a public property hii imekuwa surrendered for community use, na ndio tumeongelea mambo kadhaa. Sasa ukiwa hapa utakuwa askari wangu na watu yako, because hiyo ndio ile shida tuko naye mahali kwa hii county. Kukionekana any piece of land yenye ni ya kuhudumia wananchi, ya kujenga nursery school, primary school, health center, hiyo ndio inakuanga kitu ya kwanza kumulikwa na watu. This is what we want. So wakati mlinipatia kazi, nilienda pale nikasema it does not matter who you are, umechaguliwa kwa MP ama nani, hii ardhi ya wananchi ni ya wananchi, wachaneni naye. Sasa vile nilichukua hiyo msimamo, sasa nikakuwa jamaa mbaya wa kutandikwa, lakini ni sawa kwa vile Mungu ametuelekeza, tutamaliza kazi. Nataka niwaambie ya kwamba we will be responsible and work will be done. I don't have time to tell you all the things that we have done, but we have tried to do our best to turn this county around. We have done a lot of work in our healthcare system, in our education system. In this country, just for example, in this county, last week we hosted the country of Eritrea. They were coming to benchmark in Kiambu. Eritrea was here. They came to Kiambu to benchmark on what we are doing. That is after they saw that the governor of Kiambu in the whole of Africa, the governor of Kiambu was awarded twice in 3 months in France, in Paris, by a team of major consultants who are scouting for governors who are working. And I was invited for a prize there that was given by our ambassador. I was awarded in Bangkok in Thailand for having the best programs that will transform our county and especially for the young people. So all those things that you are doing, nataka tu niseme ya kwamba tunafanya kwa vile hiyo ndio kazi mlitupatia, tutajitolea. We have set a record in this country. In 3 years, this governor that you gave that job, I have built children's schools here, ECD schools. I have built 512 in 3 years, a record in this country. That's why people are coming to benchmark here. And many other things that we have done, which I will not go into detail to. Lastly, sasa hiyo mambo yenye tuliongea na mchungaji wetu hapa, pastor, akasema tunakwama hapa, nilimwambia tutatafuta suluhisho. We said we are going to look for a solution because the next plot there is a public community property. Na hii sisi tunataka pastor na nyinyi tufanye kazi ya kujenga the institution that you have envisioned to do. And Pastor, my eyes, my mind's eye, my spiritual eye sees this place as the source of major transformation in this area in the next 10 years. And this I'm not just saying for the sake, you can feel it. You can feel it. You can see this is going to be a bombshell in transformation of Christian leadership and what it means in society in the next 10 years. Hii itakuwa ni mahali ambapo watu watakuwa wanakuja kutoka mbali kuona. Sasa tumesikizana na pastor na mimi, I'll do my bit. Hapo next, sasa wakati unaendelea na kufanya hii kazi ya hapa, tutajaribu kusaidiana ndio tumalize at least hii matope ya hapa ndani, tujaribu kumaliza, tusaidiane tumalize. Niko na mpango ambapo nimeenda around all wards, nikichagua ward kadhaa na nikafungua major cabro making places, na moja nimefungua hapa Limuru. Ndio nilikuwa namwambia pastor. So in 2 months zile cabro zetu tunatengeneza hapa Kamberedho, nitakuja hapa tumalize kwanza hii matope yenye nimeona inafanya watu wasivae viatu. Lakini ya muhimu ni kwamba hii entrance, vile tumesikizana na pastor wetu, hiyo entrance nitatuma watu yangu ambapo tutatengeneza barabara inashikana upande wa community na hapa. Ndio hiyo barabara nyinyi mwe mnatumia kuingia, tuiweke kabro mzuri, alafu mnakuja sasa mnaingia kwa hii kiwanja yetu. That way now at least tunaweza kupunguza hii stress ya watu kukua hapa wakiwa na gumboots. Hiyo tunaweza kupunguza hiyo stress. Alafu sasa kwa vile nimeona pia hapa tuko na a very vibrant community, there's something I said to Pastor when we were discussing, which I will implement. We agreed, let us see what kind of complementary infrastructure and development we can do on this public or community plot here. Na nimemwambia currently I have over 44 ICT learning hubs in the county that I have started personally. Tutafungua sasa ya county hapa nzuri hapa next. Tutaitengeneza hapa iwe ni kama vile tuko na vocational training center, but this one was specialized largely in ICT. Ndio tuhakikisha kwamba this young generation wakiwa hapa they can flow in there na wafanye zile vitu wanafaa kufanya za courses. And then kama ni mambo kama hospitali ya watu wa hapa hii area, tutaona vile tunaweza kuweka hapo. Mataa ya hii njia kutoka pale Kabuku, nimeambiwa nyinyi ni wengi sana, mnatembeanga usiku na giza, siku ya kesha na wakati mnatoka asubuhi. Nimesema nitaweka mataa kutoka Kabuku pale kwa shopping center ikuje hivi kwa hiyo barabara hivi, ikuje hapa, alafu hapa. Sasa hapo pastor uta benefit kidogo because on the community land mahali ninatengeneza kabarabara upande ya community, hiyo ni yangu. So nitaweka mataa hapa, hata hapo ikumulikie watu wakiwa wanaingia hapa. So utakuwa uko sorted. Utakuwa uko sorted. Sitaki kuongeza mengi, niko na wenye tunaongoza nao pale ambao tunafanya kazi. MCAs wetu tafadhali msimame hapa tu mbele, hatutapata nafasi ya kuongea. Tukuje tu hapa. Bwana Garuya, wewe unaweza kupanda hapo ni kuintroduce wengine, msimame hapa ama mkuje tu hapa mkimbie. The MCAs please, ndio tufanye kitu ya heshima tu ya kuachilia pastor wetu aendelee na kazi yake. Okay. Haya, tuko wengi kwa hivyo kama eneo Garuya. Kimbia kimbia pale na okay. Si wakiwa hapo wanaonekana? Okay, basi tupange hapo hivyo, mimi nitafanya ka introduction ya haraka haraka. Tuko wengi. Hii jeshi ya MCAs wetu nataka niwaombe muwapigie makofi. Nimesema pastor wetu tuwapigie makofi hata wakati wanaombewa. Hao watu walikutwa about 3 months ago. Wakaambiwa huyo governor tunataka tumweke nje. Wakaambiwa we are going to give you 100 million to share each. We have 87 MCAs. Wakaambiwa we are going to give you 100 million, mgawanye kila mtu wa million. Na wale wakubwa wagawanye hiyo ingine. And they all refused to accept that money. Wakasema hiyo pesa ipelekwe Ijenge vitu vingine ya raia, lakini hawatachukua hiyo pesa. And that is why we have managed to hold Kiambu County the way we should na maendeleo. Kwa hivyo nitasema tu hapa tuko na, wacha nianze pale mwisho. Huyo anaitwa Teacher Alice, ni MCA wetu, tumpigie tu makofi. Huyo mwingine anaitwa Eric, ni MCA wetu, tumpigie makofi. Huyo mwingine anaitwa Mama Yo, tumpigie makofi. Huyo mwingine anaitwa Koina, tumpigie makofi. Haya, huyo mwingine anaitwa, huyo ni Juliana. Au Juliana, tumpigie makofi. Haya, huyo anaitwa Esther, tumpigie makofi. Haya, huyu mwingine anaitwa Mkuu, tumpigie makofi. Huyo anaitwa Tabitha, makofi. Haya, huyo mwingine anaitwa Wamboi, tumpigie makofi. Rebecca, tumpigie makofi. Haya, that is Esther Irongo, tumpigie makofi. KK, tumpigie makofi. That is Winnie, tumpigie makofi. Tumpigie huyu special makofi huyo. This gentleman, despite his physical condition, he is one of the best performing MCAs in Kiambu County. He is elected hapo in our neighboring ward hapa inaitwa Lari Kirenga. Huyo mwingine anaitwa Wairimu, tumpigie makofi. Haya, huyo mwingine ni Monica Keguro, tumpigie makofi. Haya, huyo mwingine ni Sheila, tumpigie makofi. Simiyu, tumpigie makofi. Haya, Thogori tumpigie makofi. Gashonga tumpigie makofi. Muhinja tumpigie makofi. Wanjiku tumpigie makofi. Zipi tumpigie makofi. Lawrence tumpigie makofi. Wangui tumpigie makofi. Hezron tumpigie makofi. Shogi tumpigie makofi. Shuru tumpigie makofi. Kimani tumpigie makofi. Rehab. Haya, huyu naye Washera. Tumpigie makofi Washera. Tumpigie Kahora. Na this is our MCA here from Limuru. Wewe ungepanda hapo juu tu kwa vile ni wa Limuru, ama wengine wamekaa chini, inua mkono. Anaitwa Nduta. Haya. The MCA for this area is this gentleman here called Bwana Ngaruiya. Na Bwana Ngaruiya hapa leo hatusemi mambo mengi kwa vile tuko kanisa. He's the one you've elected here. Na huyu anaitwa Mburu. Mburu tumpigie makofi special. Huyu ndio spokesman wa serikali ya kaunti ya Kiambu. Na wanaume wenye wanataka formula ya kukuza ndevu zile mzuri, huyu anakuanga na formula, tumuone kando. So tumpigie makofi tafadhali. Sema jambo na usiongee tafadhali. Hapa.
His Excellency the Governor, our Apostle T, and the clergy, praise the Lord. I want to take this opportunity to appreciate God because of what He's doing, because in a pastor's T, he's a prophetic voice of Kiambu and of Kenya. And therefore, we thank God because of what He's doing. And Pastor T, we want to assure you as leaders, I've been praying for you. I have been following you every day. I'm your silent follower. And I can tell the church, we have a man of God that is bringing back sanity in Christianity. And therefore we must start with him and starting with the church. It's not only attending the church, but also supporting the program and the projects of the church. Your Excellency, I would wish to request you, as you embark on assisting this church, they have a challenge on the issue of grid system. Wanatumia generator, Your Excellency, kwa sababu hapa hakuna stima. And because I know your office is powerful, sir, ninakuomba tafadhali you make arrangement how we are going to get a three-phase transformer so that we can help this church. Au sio? The last thing, Your Excellency, just like you've clearly indicated, Pastor T yeye ni wa Gen Z kabisa. Na hapa governor, most of these young people are graduate. Wengine wako na PhD, wengine wako na masters, wengine wako na degree, higher national diploma, Your Excellency. Kwa hivyo, for the respect of this man of God, Chukua watu wawili kutoka hapa, Your Excellency, wapeleke county, au sio? Si gavana ni mtu wa kusema na kutenda. Ya mwisho, Your Excellency, this community lab that we have here, tukuje na innovation, uifanye innovation hub kama yenye iko kule KU, Your Excellency. Tukuwe na innovation hub hapa, na mimi kama chairman wa trade na wa ICT nitaenda kule bunge tukuwe na Innovation Act, ili sasa hawa vijana, Your Excellency, mtu akikuwa na creativity yenye ni ya juu anapewa full funding na county government, au sio? Kwa hivyo gavana wetu, kwa sababu tunakupenda, fanya Pastor T akuwe ambassador wa innovation ya Kiambu ili tuende safari moja. God bless you. Tunasema roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo.
Haya.
Ngaruiya Patrick is my name.
Okay, patia Mburu. Okay, sasa haya tumpigie makofi tena Ngaruiya. So mumesema tufanye pastor wetu akuwe ambassador wa youth kule ndani ya county. As many as of that opinion say aye. Sasa pastor wetu on Monday asubuhi ukuje na suit. Ukuje na suit. Ukuje na suit wa county. Na ukikuja na suit utafute Gen Z wako wawili wenye who are moja who is proper and good in ICT and IT na mwingine wa media. Ukuje nao wawili, moja msichana na moja kijana. Ukikuja nao sasa hao wakuwe ni representatives wako. Unajua ameniuliza when I was about to come up, who are you mentoring? Si ndio mchungaji ameniambia? I am mentoring many, I'm mentoring many, but I want to mentor some from here. So sasa hao ukikuja now, they'll be now my mentees hao sasa. So sasa hao utakuwa ukiona kama tunafanya kazi. Nataka kuuliza tu kwa heshima sana pastor wetu, kawaida mnasikia nimewaambia vile tumekuwa huko sasa hatukuangi na pesa mingi, lakini hapa kuna maneno. Kuna maneno ambaye sio vizuri, at least tukitoka kabla hatujatoa mchango wetu wa at least wa kusaidia hii kazi yenye mchungaji anafanya hapa. Ama namna gani? Mtatukubalisha? Just we don't have a lot of money, but at least we can give to help what this church is doing. Na it is not fair kama leo tulikuwa tumepanga kukula kanyama mahali ama nini, wacha tu sacrifice leo. Ndio mchungaji wetu, hii kazi yako hapa at least utengeneze tengeneze hii kanisa iwe nzuri. This church is doing good work. Na my daughter akikuja hapa na my two sons, mchungaji uhakikishe wamekanyanga hapa juu. Uwafundishe hiyo confidence nimeona na hao watoto. Waanze pia hao kujiexpress vizuri kule nyumbani vile nimeona. Ukitupatia tu mahali tutaweka mchango wetu quietly without a lot of maneno, na itumike tu hapa tu, hiyo Mburu, shika hiyo kikapu hapo hapa. Waambie MCA wote waweke mchango yao hapa ndani saa hii, kwa vile hatutaki mtu atoke. Wewe ndio MCA. Unajua hata tuliwatoa zile kanisa wanaendanga vile wamekuja hapa, si watolee hapa, si ndio? Sasa walete mchango yao hapo, hata mimi governor nitaweka yangu hapo. MCA wote vile mmekuja hapo mbele, sasa mweke kwa hiyo kikapu. Kila mtu aweke yake hapo ndani, hakuna haja ya kutangaza, na muweke pesa ya maana. Yes, mweke pesa ya maana yenye inaweza kusaidia hii kazi. Wengine ni wazazi pia, they have children kwa hii generation, mweke hapo kwa Mburu. Haya, lakini tuharakishe kidogo. Nani Njuguna lete yangu, hata mimi nitatolea yangu hapo. Na mtu yote ambaye anafanya kazi kwa county, niko na municipal manager wetu. Where's our municipal manager? Municipal manager ako hapo? Haya, kuja lete hata we yako. Haya, tuko na mkubwa mgani mwingine wa county hapa? Patia.
Pia hiyo. Haya, Mburu wewe hiyo yangu utatangaza tu wewe mwenyewe, lakini kwanza walete wote, walete wote, kila mtu asikae na pesa kwanza. Alafu sasa mkishatoa.
Asante sana Your Excellency, Pastor T na kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you very much, Your Excellency. Na mchango wa His Excellency Governor Kimani ni shilingi 300,000.
Thank you.
Tumpigie makofi.
Okay. Na mengine tutafanya. Mi nataka tu niseme asante na tumeshukuru sana. We really appreciate and we are humbled. Thank you for the time you've given us. Na najua we'll get a better opportunity time to come now and talk about real progress when we have started working on this place. Mara hiyo ingine hatutaongea kama hatujaanza kufanya kazi. Mkiona nimekuja na kazi haijaanza, basi mimi nisipewe nafasi. Mi nafanyanga kazi na that's what we are going to do, pastor wetu. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you.
Wow. We can have our seats. We want to say thank you. You know, when I saw all those MCAs today, it's not, I don't take it for granted. I know you have many things you do on Sunday, and coming here is an honor. And also to the governor, thank you very much. We know that this county is very big and the resources are minimal. And so hearing that we are able to be a partaker of the little resources, that has been is a very big thing. Mtu anaweza uliza pastor, unajua hiyo barabara mnaweza ombea miaka 10 kuomba mkiomba, lakini Mungu asababishe mtu ambaye Mungu amempatia mamlaka akuje. You know, the Bible says it was a man of political connections that actually demanded for the body of Jesus. The apostles, even in their prayer, could not move Rome to get the body. And I'm so excited because I know we are ready for the work. Hallelujah. Hallelujah. So I don't know how we'll do this service. I hear the governor has 30 minutes. Na juu najua saa zingine huenda ni kanisa, mi nataka kukuhubiria. Nikihubiria hawa washirika. Are you ready for the word? Are you ready for the word? Watu wa Volt. Najua kuna jamaa wa Volt amekaa tu hivyo. Hiyo play hakuna mtu atatoka kabla hajaiwatch. Amen. And before you leave, we are going to pray for you and the county and even pray for the